Eneo la Kerapon Second Drive Karen, nyumba ya James Mureithi mwenye umri wa miaka 26 imesalia na kufuli tangu Jumapili tarehe 20 alipopelekwa katika hospitali ya Mbagathi na waajiri wake Frederick Kimani na mkewe Dorothy Kainda asubuhi baada ya kuzidiwa na maradhi ya kifafa ambayo amekuwa akiugua kwa takriban miaka 3 sasa.
Sunday tukapeleka yeye hospitali kwa vile alikuwa amezidiwa, hata kuongea ilikuwa ni shida, hakuwa anaongea na mtu. Tukaona sasa tumpeleke hospitali. Madawa alikuwa naye, hata akipatiwa kama Saturday alipatiwa hakubadilika. Sunday sasa ndio tukaona tumpeleke hospitali, tukampeleka hospitali na akawa admitted.
Lakini saa kadhaa baadaye James Mureithi anadaiwa kutoweka kwenye wodi ya hospitali hii.
Sasa sisi tukaenda kumwangalia Monday na tukaongea na yeye kitu saa 8, saa 9 na tukampatia maziwa na chakula. Sasa saa ile tulitoka saa 9, mwingine akakuja, ule anafanyanga kazi town, kukuja kumwangalia akamkosa. Ndio akatupigia simu akatuambia Mureithi hayuko kwa hospitali, amepotea.
Na huo ukawa mwanzo wa kumtafuta wasijue pa kumpata.
Nilikuwa huko nikaambiwa hajapatikana, nikawauliza kama wamepiga ripoti kwa polisi ama wapi, wakaniambia hawajapiga.
Baada ya safari kadhaa katika hospitali hii bila mafanikio ya kumpata James, ilimbidi Frederick kupiga ripoti katika kituo cha polisi cha Capital na Kenyatta, lakini hadi sasa kesi hii bado haijapiga hatua. Tulipozuru hospitali ya Mbagathi, maafisa tuliozungumza nao ambao hawakutaka kuongea kwenye kamera wasema hawana habari kuhusiana na mgonjwa aliyeripotiwa kupotea kwa usimamizi wa hospitali hii. Baada ya kushindwa kupata taarifa tulizokuwa tunahitaji, inatubidi kuondoka, na hata juhudi za kupata nambari za msimamizi wa hospitali hii pia hazikufua dafu. Lakini stakabadhi za malipo za tarehe 21 Jumapili, siku ambayo James aliletwa na kulazwa katika hospitali hii, zinawasaliti, dhihirisho kuwa James alilazwa hapa. Kulingana na hospitali ya Mbagathi, kisa kama hiki kinapotokea, msimamizi wa hospitali anaarifiwa na familia ya mgonjwa aliyepotea na baadaye kuandika ripoti. Ripoti hiyo hupelekwa katika kitengo cha maafisa usalama wa hospitali hiyo wanaoungana na maafisa wa kituo cha polisi kilicho karibu na hospitali na kuanza msako wa mgonjwa huo. Fiona Kenga, Citizen Nipashe, Nairobi.